Ufisadi ambao ulipelekea kujiuzuru kwa mfano au kuwajibika kwa mawaziri kama Idi Simba kwa mfano, ni baadaye mtu kama Kitine alikuwa mbunge na waziri na wengine wengi. Sheria zilikuwa ni mbaya pengine kuliko hizi sasa. Wakati tunaandika habari za kina Maalim Seif Sharif Hamad, kulikuwa na vitisho na waandishi walipigwa mpaka viboko, wengine wamechapwa hapa, lakini tuliandika na ripoti. Kama ni mwandishi wa habari na vyombo vya habari, una chombo cha habari ambacho kinatimiza wajibu wake. Yuko mwandishi wa habari mmoja humu ndani, kupitia chombo cha habari mwaka 95 alipata ujasiri wa kuripoti matokeo ya kweli ya uchaguzi Zanzibar na akamtangaza mshindi, ambayo it was unethical kwa maana ya kwa muktadha wa maelekezo ya sheria, kama uruhusiwi kutangaza mpaka tume ya uchaguzi hiyo imetangaza, lakini alipata ujasiri akatangaza. It's on record.